Tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo maafisa wa polisi mjini Bungoma wamemtia mbaroni msichana wa kidato cha tatu baada ya kujifungua kisha kumtupa mtoto msalani. Shali Simiyu ana taarifa zaidi.
Malin Kayanga mwenye umri wa miaka 19 aliondoka nyumbani kama kawaida kwenda kumtembelea nyanyake, na baada ya kupata chajio alilalamika maumivu ya tumbo na mgongo, na hapo ndipo aliamua kwenda chumbani kupumzika.
Wakati nilienda nyumbani kufika saa 7 nikapata ripoti ya kwamba kuna mtoto, mtu amefanya abortion, ametoa mtoto ametupa kwa choo ya shemeji Keya.
Hata hivyo, usiku wa manane alipata maumivu ya uzazi, siku zake za kujifungua zilikuwa zimefika. Akajifungua mtoto wa kike mwenye uzito wa kilo 3.1 bila usaidizi na kisha kumtupa chooni.
Msa akanipigia simu akiniambia nije haraka kwa sababu kulikuwa na shida hapa nyumbani. Nilifanya juu chini, nikaacha kwenda Kimilili na nikarudi. Nilipofika hapa msa akaniambia kuna shida imetokezea, kuna msichana amekuwa hapa na amefanya abortion. Nilipomuuliza msichana kani, akasema mjukuu wangu amekuja lakini ametoa mimba na amerusha mtoto kwa choo.
Asubuhi ilipofika, nyanyake akaenda chumbani mwake kumjulia hali, na hapo ndipo ukweli ukafichuka. Na baada ya muda mfupi akavutiwa na kilio kutoka msalani, na hapo akampata maskini mtoto huyo ametupwa. Aliwajulisha maafisa wa polisi waliomwokoa malaika huyo.
Vile tulikuja na mzee akasimama nje, mi nikamulika ndani tochi, nikaona mtoto mzima, kichwa, nywele, makono, anafanya tu hivi. Ndio nikarudi kusema kumbe huyu mtoto ametoa mtoto na ameangusha kwa choo. Hapo tu ndio tulianzia na mzee, tukasituka, alafu tukaanza mbio za kutafuta administration wa kusaidia.
Kwa sasa mtoto huyo anapokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Webuye, huku mamake akisubiri kufunguliwa mashtaka. Shali Simiyu, Runinga ya Citizen.